علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في دارين آمين رضي الله عنكم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل أسيتم إن كتب عليكم القتال أن لا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Leo tunaanza aya ya 246 katika Suratul Baqara, ambapo pana habari ya Bani Israili, nao ni Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alam tara, anamwambia mtume wake, hivi ukuona? Maana yake jambo lenyewe ni la ajabu. Una habari wewe? Ndio maana yake. Au kumwambia mtu lete habari bwana, vipi bwana, imekuwaje mambo? Ndio alam tara, hivi hukuona wewe mtume, ila almalai, kuwaona wale mabwanyenye walio katika ufalme, maana yake ile baraza ya mfalme ile ya wakubwa wale ndio wanaitwa mala. Kama ingekuwa ni watu wa kawaida ingekuwa ila alqaumi min bani Israila, hao ni katika Mayahudi. Bani Israila, watoto wa Israili. Israili maana yake ni Nabiullah Yaqub. Wale wote walokuja baada ya walopita katika asbati. Asbati ni 12. Watoto wa Nabiullah Yaqub ni 12, akiwemo Mtume Yusuf na wengine wanaitwa Lawi na nani, wote hao wanaitwa asbat. Asbat ndio Bani Israili, watoto wa Israili. Israili mwenyewe nani? Nabiullah Yaqub. Sasa ndio wakapatikana kina Mtume Musa humo, wakapatikana kina Mtume Daudi, wakapatikana kina Mtume Ishaqa, Ishaqa kisha ndio Yaqub, kisha wakapatikana chini yake tena Nabii Isa, wote hao katika Bani Israili. Sasa anasema Mwenyezi Mungu, alamtara, wewe ukuona hilo la ajabu manake, ila almalai, katika kundi Aljamaa, kundi la watu wakubwa, Kiswahili wanaitwa mabwanyenye. Unajua Kiswahili hichi eh? Min bani Israila, katika Mayahudi, min baadi mauti Musa, baada ya kufariki mtume Musa. Ai ila qissatihim, wewe mtume hujaona kisa, habari ya kisa chao au habari zao. Idh qalu, kumbuka pale waliposema, linabii lahum, kumwambia mtume wao, huwa Shamwilu, naye ni mtume Shamwilu, ndio makhalifa wale wa Nabiyullahi Musa. Yeye aliwaacha kama makhalifa kisha wakapewa na utume. Jina lake Shamwilu. Walimwambiaje? Ib'ath lana malikan, tuletee mfalme, nuqatil ma'ahu, tupate kupigana pamoja na yeye, atupangie namna ya mapigano tupigane, fi sabilillahi, kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, yani jihadi. Tantazimu bihi kalimatuna, itanyoka au itapangika kwa mtu, kwa mfalme huyo, neno letu litakuwa moja. Wanarji'u ilaihi, na tukipata matatizo tutarejea kwake. Qala nabiyu lahum, akawaambia mtume wao naye ni Shamwilu, hal asaitum, huenda nyie, in kutiba alaikumul qitalu, mkiandikiwa mapigano, an la tuqatilu, kwamba hamtopigana. Yeye mnataka mpate mfalme atakayekuwa yeye ndo amiri jeshi, ataongoza jeshi lenu kwenda kupigana. Yeye ashakuwa yuko tayari akawapangia, nyie hamtokwenda. Hilo ndo mimi nalitambua. In kutiba alaikumul qitalu, mkiandikiwa nyie jihadi, alla tuqatilu, kwamba hamtopigana jihadi hiyo. Jana tulieleza kidogo habari zao. Qalu, wakasema wale Mayahudi, yani mala min alyahudi, wama lana la nuqatila, tuna nini bwana sisi, kwa nini tusipigane? Yani tuna upungufu gani? Silaha tunazo, wanyama tunao, nguvu tunazo, kwa nini tusipigane? Wewe bwana unatufikiria vibaya wewe. Ndo maana yake wanamwambia mtume wao kwamba anawafikiria vibaya. Wama lana alla nuqatila fi sabilillahi, na tuna nini cha kutuzuia sisi tusipigane katika jihadi, yani dini ya Mwenyezi Mungu. Sabila hapa inakusudiwa dini ya Mwenyezi Mungu, kuitetea dini. Wakad ukhrijna, hali ya kuwa tumetolewa, min diyarina, katika majumba yetu, wa abnaina, na watoto wetu. Maana yake yule mfalme Jalut alitokea kikundi cha Amalika. Amalika ni kundi limetokea likaja likawateka, wana silaha wana kila kitu, wakawachukua watoto wa wafalme, yani wenye nasabu ya ufalme kama 400 hivi, wakawateka vijana, sio watoto wadogo wana, lakini ndio watoto. Maana zamani umri ulikuwa mdogo, mtu akifariki akiwa na umri wa miaka 300 amba da, jamaa yake analia, unalia nini? Mwanangu amekufa mdogo. Maana wao wenyewe wanapata umri wa miaka 1000, 1200, sasa 300 mtoto mdogo kama sisi kupata hiyo shekhe, hatari.
Wa abnaina, na watoto wetu, bisabihim, kwa kutekwa, wa katlihim, na kuuawa katika sisi. Wakad faala bihim dhalika qaumu Jaluta, na watu wa Jaluta ndio walofanya. Jaluta ndio kiongozi wao. Ai, maana yake la mani lana, hatuna kizuizi sisi, minhu, cha kupambana na yeye, ma wujudi muktadhiya, pamoja na kupatikana sababu za kupambana naye. Si tuna sababu za kupambana naye, hatuna kizuizi chochote, hakuna wa kutuzuia, ndio maana yake. Qala taala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukukia, falamma kutiba alaihimul qitalu, walipoandikiwa, walipofaradhiwa hivyo vita walivyovitaka. Kutiba hapa maana yake imefaradhiwa, kama kule kutiba alaikumus siyam inna salata kanat alaikum nini kitaban mawquta. Kitaban maana yake fardhan. Falamma kutiba alaihimul qitalu, walipofaradhiwa kwenda kupigana, tawallau, wakarejea nyuma, wajabanu, na wakawa waoga, illa qalila minhum, ila wachache katika wao. Wahumul ladhina, nao ni wale ambao abaru nahra, walivuka mto maa Taluta, pamoja na yule Talut, ndio mfalme walioletewa, kama sayati, kama zitakuja habari zao mbele huko. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu anawajua madhalimu. Wenye kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu wanaitwa madhalim, wanajidhulumu nafsi zao. Famujazihim, Mungu atawalipa. Wasaala nabiyu rabbahu, na mtume walipotaka wao mfalme, mtume huyo Shamwili huyo mtume alimwomba Mola wake isala malakin, kumleta malikin, sio malakin, nimekosea hapo, hiyo ni malikin, wawaletewe mfalme. Malakin maana yake malaika, malikin maana yake mfalme. Faajabahu, Mwenyezi Mungu akawaitikia, akamtikia dua yake, ila irsali Talut, kwa kuleta Talut. Waqala lahum, na akawaambia wale watu katika Bani Israili, wakaambiwa na mtume wao, inna Allaha kad ba'atha lakum Taluta malikan, hapana shaka, inna maana yake hapana shaka, inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu, kad hakika, ba'atha lakum Taluta, amewaletea amewatumieni nyie Talut kuwa ni malikan, mfalme. Qalu, wakasema hivi, anna, vipi, kaifa, vipi, yakunu lahu lmulku, anakuwa nao yeye ufalme, alaina, juu yetu, wa nahnu ahaqu bilmulki, na sisi ndio tuna mapesa, tuna sauti katika mji huu, sisi ndio tunatakiwa nini? Tuwe na ufalme, sio yeye. Liannahu laisa min sibti lmamlakati, yeye si katika wajukuu wa ufalme wa Bani Israil, wala nubuwa, wala si mjukuu wa mtume. Kana dabaghan, ilikuwa kazi yake ni kusafisha ngozi. Mbuzi amekufa, anakwenda anachukua ngozi ile, anaiondoa shahamu yote, anaisafisha, inatoharika, anaiosha, kisha anaiuza. Ndio ilikuwa kazi yake mojawapo. Ya pili ilikuwa kazi yake raian, alikuwa ni mchungaji wa mbuzi na kondoo. Walam yuta saatan min almali, wala hana mali.
Kumbe mali haizingatiwi katika ufalme, katika utawala haizingatiwi mali, inazingatiwa uwezo wa kutawala. Haiangaliwi huyu mtu ana mali nyingi, anaweza kuwa maana ya mali nyingi lakini bahaluli, akili hana. Hatuwaoni kwani? Tunaona mtu mahali pa kwenda kujenga msikiti anatoa pesa zake anatia katika jambo jingine ni sofa, na yeye hali ya kuwa anajua, lakini kwa ajili ya kujijengea sifa na nini, basi za kidunia tu, akhera hana kitu. Ajenge misikiti, ajenge madaris, achimbe visima, mahali ambapo watu mko vijijini wanashindwa kupita, watengenezee madaraja bure wapite. Yote hayo ni sadaka jaria. Hafanyi mambo hayo. Kwa hiyo mali sio yenye kuzingatiwa katika utawala. Wala yuta sa'ata min almali, wala hakupewa mali. Yastainu biha ala iqamati almulki, ambayo mali ile ndio atatumia katika kusimamisha ufalme. Qala, akasema annabiyu, mtume wao, lahum, kuambia wao Mayahudi, inna Allaha astafahu, shikeni adabu zenu, Mungu ndio aliyemchagua, sikumchagua mimi bwana. Mbona mnasema maneno ya ovyo? Inna Allaha astafahu, Mungu ndiye aliyemchagua. Ikhtarahu lidhalika, amemchagua kuwa mfalme wenu. Alaikum, juu yenu. Wazadahu bastatan, na amemzidishia ukunjufu. Fil ilmi, katika elimu, waljismi, na mwili na miguvu. Mtu wa miraba minne ana mshipa wa nguvu. Akiingia vitani anaweza kupigana, anaweza kuongoza jeshi, ana elimu, anajua kuongoza. Sio pesa, pesa ziongozi bwana. Pesa zinawabadilisha watu tu mawazo, wakakuona wewe Mungu mtu, basi habari imekwisha. Wakana a'lama bani Israil, huyo alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, mjuzi zaidi katika Bani Israil. Yaumaidhin, wakati huo. Wa ajmaluhum, na alikuwa ni mzuri, khalqan, kwa umbile, na wengine wanasema khuluqan, kwa tabia. Wallahu yuti mulkahu man yashau. Na maadha nimekwambieni kwamba nini, inna Allaha astafahu, kwamba hapana shaka Mungu amemteua. Jawabu yake ndio hii hapa, wallahu yuti mulkahu man yashau, na Mwenyezi Mungu humpa ufalme wake amtakaye. Sio kila mmoja atampa tu, atampa yule amtakaye Mungu ndio atampa ufalme. Itaahu, kumpa yeye, la atiradha alaihi, hakuna kuweza kupinga tena neno hili. Mungu kashaamua fulani ndio awe mfalme wenu, ndio mfalme wenu tu, hakuna njia ya kupinga. Wallahu wasi'un, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu. Wasi'un fadlahu, ni mwenye kukunjua fadhila zake. Alimun, mjuzi, biman huwa ahlun lahu, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi mwenye kujua nani anayestahiki kuwa mfalme wenu nyie. Anawaambia hawe. Waqala lahum nabiyuhum, na akawaambia mtume wao, lama talabu minhu ayatan ala mulkihi, walipotaka waoneshwe muujiza juu ya ufalme wake, yani kipatikane kitu kionekane kwamba huyu kweli mwambiwa na Mungu, huyu ndo anatufaa, lete dalili, lete miujiza wa kuonesha kwamba huyu ndio. Walipotaka Akasema inna ayata mulkihi an ya'tiyakum tabutu, hapana shaka dalili au hoja au muujiza wa ufalme wake, an ya'tiyakum tabutu, awaletee sanduku. Sanduku lile Nabii Musa wakati akashafariki siku nyingi, ndani yake iwepo fimbo yake, ndani yake yani vile vitu akitumia yeye viwepo. Atabutu maana sanduku, na hilo lipo mpaka leo, sio kama halipo, lipo mpaka leo, na halipo huko Uyahudini, huko liko Ethiopia. Maana Ethiopia walihamia Mayahudi tangu zamani, na pale wamepanga kama hivi chumba kizima wamepamba masanduku yote feki, moja ndio original, huwezi kulijua ni lipi. Wao wenyewe wanalijua, lakini hawataki watu waone, walitambue. Watu waliokwenda kuangalia ndio wanaosema. Na mambo haya ya siku hizi yapo kwenye intaneti. Ukitaka kuona habari ya sanduku hilo, picha zake na nini, unaweza ukaandika ukaoneshwa. Fihi suwarul anbiyai, maana sanduku lile asili yake alipewa Nabiullahi Adam, kisha wakawa mitume wanarithiana mpaka Mtume Musa, ndio lipoishia hapo. Baada ya hapo ndo kaletewa huyu Talut. Anasema fihi suwarul anbiya, ndani yake kuna picha za mitume wote waliopita kutoka Nabiullahi Adam na kuendelea mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anzalahu Allahu, aliteremsha Mwenyezi Mungu sanduku hilo ala Adama, kwa Mtume Adam, wastamarra ilaihim, na ikaendelea kwa mitume kwa mitume wanarithiana. Faghalabathumul amalika, hawa Mayahudi walishindwa katika vita na Amalika. Amalika ni kabila la mtu mmoja, asili yake anaitwa Amliq. Huyu watoto wake ndo Amalika. Wakaja na silaha pale wakawapiga, na hawa asili yao si Mayahudi Amalika. Hawa Amalika asili yao ni Warumi katika kauli zinazosemwa. Waakhadhuhu, na wakalichukua hilo sanduku. Wakanu, na walikuwa sanduku hilo yastaftihuna bihi, wakati wa vita wanaliweka mbele, wanashinda kwa baraka ya sanduku lile kwenye vita. Yastaftihuna bihi ala aduwihim, wanashinda katika vita juu ya maadui zao. Wayukadimunahu fil qital, na wanaliweka mbele katika vita. Wayaskununa ilayhi kama qala taala, na walikuwa wanapata utulivu wakiwa nalo lile sanduku, basi wanakuwa watulivu, hapana rabsha wala nini, watu wote wako katika amri moja. Hata wakijaa hapa msikiti mzima wanakaa kimya, utasema hakuna watu, kumbe ukiingia msikiti umejaa namna hiyo, kwa ile sakina inayopatikana kutokana na sanduku lile. Mwenyezi Mungu anasema fihi sakinatun, muna ndani yake utulivu, tumaaninatun liqulubikum, matulizo ya nyoyo zenu. Min rabbikum, hilo sanduku latoka kwa Mola wenu. Wabakia, na kuna mabaki humo, mimma, katika yale ambayo taraka alu Musa wa alu Harun, wameyaacha jamaa zake Mtume Musa na jamaa zake Mtume Harun, yote ni wamoja, lakini ai tarakahuma, wameacha. Wa hiya na'la Musa, nayo ni viatu viwili vya Mtume Musa, wa aswahu, na fimbo yake ile inayogeuka nyoka, wa imamatu Harun, na kilemba cha Haruna.
Wa qafizun min almanni, na ile manni wa salwa walikuwa wanapata kule, basi sehemu katika ile manni imo mle. Alladhi kana yanzilu alaihim wa radadun min alalwah. Na Nabii Musa kama inavyoeleza Qur'ani katika juzuu ya 9 inaeleza habari, wa alqa alalwaha wa akhadha, alitupa zile mbao aliporudi katika miqati. Siku 40 alikaa kule, huku nyuma jamaa wakaabudia nini? Kindama, wakatengeneza kindama cha dhahabu akawa wanakiabudia. Shetani akawa anaingia mule ndani, akija mtu akieleza shida zake, ile kindama kinatoa sauti, kumbe anatoa sauti shetani. Wakawa wanakiabudia kile. Nabii Musa aliporudi akawa amekasirika, akamshika ndevu zake nani kwanza, wa alqa alwaha, inasema Qur'ani, alizitupa zile mbao. Wa fi nuskhatiha, na katika maandishi yake kuna hudan wa rahma. Sasa humu katika hili sanduku kuna mabaki ya zile mbao walizopewa na Nabii Musa. Tahmiluhu almalaika, hilo sanduku litaletwa, Mwenyezi Mungu atawatuma malaika wakalichukue kule kwa Amalika na kuwaletea wao, hali ya kuwa limebebwa na malaika. Inna fi dhalika la ayatan lakum, hapana shaka mna ndani yake miujiza juu yenu au dalili juu yenu, ala mulkihi, juu ya ufalme wake huyu Talut. In kuntum mu'minin, ikiwa nyie mnaamini. Na Talut alipokuwa mfalme, katika jeshi lake alikuwa na Nabii wa Daud. Ndio maana kule mbele utaambiwa wakatala Daudu Jaluta, Daudi ndo alomuua yule mfalme Jalut, alikuwa ni miongoni mwa wafuasi wa huyu Talut, na baadaye ndio Nabii wa Daud akapewa utume. Anasema inna fi dhalika, hapana shaka katika hayo niliyokutajieni ya kwamba itakuja hiyo tabut ambayo ndani yake kuna sakina, kuna utulivu wa nyoyo zenu na mabaki ya Nabiiullah Musa, na kuna ndani yake picha za mitume waliopita, likawa linachukuliwa na malaika. Inna fi dhalika, hapana shaka katika hayo, la ayatan lakum, kuna dalili kwenu mnazozitaka, ala mulki, juu ya ufalme wake huyu Talut. In kuntum mu'minin, ikiwa nyie mnaamini. Hamwamini shauri yenu, maana kitabu hii ni kwa waumini. Fahamalathu almalaika baina samai wal ardh, wakalichukua malaika kule kwa Amalika, wakalichukua kule, wakaling'oa kule, wakaja nalo baina samai wal ardhi, baina mbingu na ardhi. Wa hum yandhuruna, na wao wanaliona hilo linapita sanduku. Hata wadaatuhu, mpaka malaika wakaliweka inda Talut, mbele ya mfalme Talut. Faaqaru bimulki, hapo ndo wakakubali kwamba huyu mfalme wetu. Maana Bani Israeli bwana, ule ubishi inaonekana ulivyoumbwa kwanza ulipewa wao, alafu ndo wakapata watu wengine. Yale mabaki mabaki ndo wanayo watu wengine ubishi, lakini hasa ubishi na upinzani wenyewe ni Mayahudi. Faaqaru bimulkihi watasarau ila jihadi, wakafanya haraka kujiandaa na jihadi na kwenda kupigana. Fakhtara min shababihim, Talut akachagua katika vijana wao, maana vita wanapigana vijana, Sio wanachukua vizee kama sisi hapa duniani tumetoka, akhera tunatafutwa. Hatuwezi. Vijana wana miguvu.
Fakhtara min shababihim, akachagua katika vijana wao 70,000, jeshi likala watu 70,000. Falamma fasala, alipotoka Talutu bijunudi, na jeshi lake, Bait al-Muqaddas, akatoka hapo Bait al-Maqdis. Wa kana harran shadidan, na jua lilikuwa, joto lilikuwa kali sana, maana jua ni kali. Watalabu minhu al-maa, na wakamtaka wape maji. Qala, akamwambia inna Allaha mubtalikum, Mwenyezi Mungu atakuonjeni kwa mtihani. Mukhtabirikum minaharin, mtapita mtoni nyie. Liyudhhira almuti'u muti'a, ili Mwenyezi Mungu apate kudhihirisha mwenye kutii, minkum, kati yenu, wal asi, na aliyekuwa asi. Wa huwa, na mto huo, baina al-Urdun wal Falastin, uko baina Jordan na Palestina, wa maji matamu. Faman shariba minhu, mwenye kunywa katika maji hayo, ai mimai falaisa minni, huyo si katika kundi langu, huyo hatuweza kupigana, huyo si katika mimi. Ai min atba'i, katika wafuasi wangu. Waman lam yat'amhu, na mtu ambaye hatoonja, yudhikuhu fa innahu minhu minni, huyo ni katika sisi, katika mimi, yani katika watakaoweza kwenda kupigana. Illa man ightarafa ghurfatan au ghirfatan, ghurfa nini, ghurfatan au gharfatan, kwa fatha na dhamma. Ila yule atakayechota kikofi namna hii, akashika hiki kikofi kisha akawa anakunywa, huyo atakuwa na mimi. Lakini nyie mnataka mnywe maji, mnajaza tumbo, hata kutembea mtashindwa, hamtakuwa pamoja na mimi. Biyadihi, kwa mkono wake, faktafa biha, akatoshelezeka na kikofi tu kidogo, akanywa maji inatosha. Walam yazid alaiha, wala hakuzidisha kunywa maji. Fa innahu minni, huyo ni katika mimi. Wamefanyaje sasa? Fasharibu minhu, wakanywa bwana, hawamsikilizi. Lama wafu, walipofikia huo mto, bikasra, kwa wingi, illa qalilan minhum, ila wachache wachache ndio wakachota kidogo wakaona. Faktasaru ala al-ghurfati au gharfati, wakatoshelezeka na kikofi kimoja tu hivi. Ruya inayopokewa annaha, kwamba hicho kikofi kimoja, kafatuhum, kiliwatosha, lishurbihim, kunywa wao, na kikofi kimoja kwa ajili ya wanyama wao. Wamenywesha kikofi kimoja, wameshiba. Wadawabuhum wakanu 300, na hao walikuwa 300, wa bidhata ashara, na 10 na kitu hivi, rajulan, wanamume. Kwa hiyo walitoka 70,000 ambao hawakunywa ni 300 na kitu tu. Walamma jawazahu, zama walipovuka ule mto, huwa yeye Talut, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini na wakatii kauli yake, wahumul ladhina, nao ni wale ambao iktasaru ala alghurfa, waliotosheka na kikofi kimoja kunywa. Qalu, wakasema waliobaki, alladhina sharibu, ambao wamekunywa maji mengi, walisema la taqata lana, hatuna nguvu za kupambana na huyu nani, Jalut. La taqata lana alyawma bijaluta wa junudihi, leo bwana tuacheni, leo hatuwezi kupigana na Jalut. Imetoka mbali kuja kupigana naye, alafu mnasema hivyo. Maana yake hawakumtii yule mtume wao. Aidi kitalihim, kupigana nao. Wajabinu, Na wakaingia uoga, wala yujawizuhu, wala hawakuvuka mto. Wale wengine wamevuka mto. Qala alladhina, wakasema wale ambao yadhunnuna, wao wanayaqini. Hapa dhanna ina maana ya yaqini. Yuqinuna annahum, kuwa wao mulaqu llahi, watakutana na Mwenyezi Mungu. Kuna hisabu huko mbele. Bilba'thi, kwa kufufuliwa. Wa humul ladhina, nao ni wale ambao jawazuhu, wakavuka ule mto. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, wangapi wangapi, maanake ni wengi mno. Min fi'atin qalilatin, hii ni khabaria inajulikana, Khabaria taksiria inaitwa. Wangapi wangapi katika nini, kundi dogo, ghalabat fi'atan kathira, limeweza kuwashinda katika vita kundi kubwa, lakini hayo biidhnillahi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wallahu ma'a sabirin, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, ndio anawasaidia. Walamma barazu lijaluta, kuna kitu kinaitwa bira, kutoka mtu upande huu na upande huu, kisha wakapambana, kisha ndio vita uanza. Bas walamma barazu lijaluta wa junudihi, walipojitokeza kupambana na Jaluti na nini na jeshi lake, dhaharu likitalihim, walipojitokeza kupigana nao, wataswafu na kupiga swafu, qalu, walisema hivi, rabbana, e Mola wetu, afrigh alaina sabran, tumiminie sisi subira katika nyoyo zetu, wathabbit aqdamana, na zithibitishe miguu yetu, nyayo zetu ziwe zina nguvu, tusitetereke tukaanguka. Bitakwiyati qulubina, kwa kuzitia nguvu nyoyo zetu, ala aljihadi, juu ya jihadi, wansurna ala alqaumi alkafirin, na utupe nusra sisi juu ya ile kundi la makafiri la Jaluti na watu wake. Fahazamuhum, wakawashinda biidhnillahi, lakini kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Biiradati, maanake kwa kutaka kwake Mungu. Wakatala Daudu, na akamuua Daudi, ndo mfaile. Wakana fi askari Taluta, na alikuwa katika jeshi la Talut. Jaluta akamuua Jaluti, yule mfalme wa Amalika yule. Waatahu, na Mwenyezi Mungu akampa huyu Daudi, maanake na baadaye na Taluti naye alikufa, yule aliyechaguliwa na Mungu. Waatahu, na Mungu akampa Mtume Daudi almulka, ufalme, fi bani Israil, walhikma, na utume. Baada mauti Shamuil, baada ya kufa Shamuil, wa Talut, na baada ya kufa Talut. Talut akawa mfalme, Shamuil akawa mtume. Wakafa wote wawili, Mtume Daudi akapewa ufalme, akapewa na utume. Walam yajtamia, na haijawahi kukusanyika ufalme na utume li ahadin, kwa mtume yoyote, kabla yake yeye ndo wa kwanza. Wa pili ni Mtume Suleimani. Suleiman alipewa ufalme na utume, lakini alianza baba yake Daudi, ndo baba yake Nabii Suleiman. Suleiman bin Daud anaitwa. Waallamahu, na akamfunza Mwenyezi Mungu mimma yashau, kwa yale ayatakayo, kasunati duru'i, kama kutengeneza nguo za chuma za vita. Yeye akishika chuma hapo, nondo ile akishika, anaifanya hivi tu na mkono, anatengeneza inalainika mkono, ikifika mkononi mwake inalainika chuma.
Kile akikushika shingo inakuwaje? Kikija chuma kile, pande la chuma hivi likiletwa, akilishika yeye mkononi la kwa laini, anafinyanga kama vile udongo wa mfinyanzi, anatengeneza kitu anachotaka. Kama wale wanatengeneza mitungi na nini, yeye anatengeneza nguo za vitani za chuma. Waalamahu, na akamfunza mima yashau, kasanati duru'i, kama kutengeneza zile deraya. Wa mantiqa tairi, na Mwenyezi Mungu akampa lugha ya ndege. Ndege wote hawa, akija ndege hapo akifanya chuchu chuchu, sijui anafanya vipi hapo, yeye anajua anasema nini. Kwa hiyo akizungumza nao ndege, ndege akiwa aina yoyote. Walaula daf'u Allahi nasa ba'dahum biba'dhin la fasadatil ardu, na lau kama si Mwenyezi Mungu. Hapa dafu maana yake kuwasukuma na kuwashinda, na lau kama si kuwashinda watu baadhi yao kwa wengine, la fasadatil ardhu, ardhi ingeharibika. Lazima kuwe na mitume wawe wanashinda, wawe wanaishi katika hali kama hizo, wanakubalika. Hiyo ndo Mwenyezi Mungu mipango yake. Wallahu wa rasuluhu a'lam.